Good morning, wonderful viewers of Simulizi Media. Welcome back to more news. Afueni kubwa imeweza kumfikia Waziri Aisha Jumwa kuhusiana na kesi inayomkabidhi ya mauaji. Hii ni baada ya DPP NURDIN Haji siku ya Jumatano kuweza kuandika maombi kwa mahakama ya kutaka kutupiliwa mbali kwa kesi ya mauaji inayomkabidhi waziri huyo. DPP NURDIN Haji anatakiwa kupeleka barua hiyo ya maombi mahakamani siku ya Disemba tarehe 21, ambapo Aisha Jumwa mwenyewe pia ataweza kutokea katika mahakama. Hata hivyo, Aisha Jumwa aliweza kumwandikia DPP Haji hapo awali na kumtaka aweze kumsaidia kuondolewa au kutupiliwa mbali kesi hiyo yake inayomkabidhi. Aisha Jumwa pamoja na mlinzi wake Geoffrey Okutu waliweza kushutumiwa kwa kesi ya mauaji ya Ngumbao Jola iliyoweza kutendeka katika kaunti ya Kilifi mnamo mwaka wa 2019. Hata hivyo, mawakili wake ikiwemo Jared Magolo, Titus Kirui na Duncan Osoro Oktoba tarehe 18 pia waliweza kumlalamikia na kumwomba DPP NURDIN Haji aweze kutupilia mbali kesi inayomkabidhi bosi wao Aisha Jumwa. Na kufikia wa sasa DPP NURDIN Haji tayari ameweza kutuma maombi ya kuweza kufutiliwa mbali kwa kesi yake Aisha Jumwa, huku ikisubiriwa tarehe 21 Disemba ambapo Aisha Jumwa binafsi ataweza kuhudhuria kesi hiyo. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi kumhusu Aisha Jumwa? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.